Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu popote pale ulipo unapotutazama. Hii ni ibada ya mkesha inayoendelea mahali hapa kutoka kanisa la Tanzania Assemblies of God lililopo Mahonda, na hii ni ibada ya mkesha wa idara ya vijana CA'S kutoka section ya Kaskazini. Haya ni mojawapo ya maono ambayo idara ya section ya Kaskazini wanayo kwa ajili ya kuwa na mikesha katika kila kanisa, kuwa na mikesha kila mwezi, na hii imekuwa ni mwendelezo. Nyuma ya kamera upo na mimi Jofrey John nayekurushia ibada hii. Tafadhali naomba hakikisha una subscribe katika chaneli yetu, cha muhimu sana, lakini kingine hakikisha una share ibada hizi au matangazo haya yanayorushwa kwako kila siku, ili na wengine waweze kubarikiwa, waweze kufunguliwa kupitia ibada hizi au mahubiri haya au mafundisho haya yanayorushwa kwako kila itwapo leo. Tafadhali hakikisha una subscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kupokea notification pale matangazo yetu yanaporushwa kwako moja kwa moja. Tafadhali, nyuma kamera nipo Jofrey John, lakini nipo na viongozi au nipo na moja ya timu yangu. Yupo Isaac nyuma kamera ambaye tuko wote katika kamera, lakini yupo Suleiman naye yupo nyuma ya kamera kwa ajili ya kufikishia vyema matangazo haya. Mungu akubariki sana, karibu sana katika ibada yetu. Amen.
Amen. Amina. Lakini kongamano leo litakuwa la tofauti kidogo, utakuja kuliona. Haleluya. Basi ni muda mzuri wa neno la Mungu. Mungu akubariki mama mwangalizi. Nimefurahia kuwepo kwako hapa. Sisi kama watoto tunatiwa moyo tunapoona mama upo. Piga makofi kwa ajili ya mama. Amina jamani. Basi muda huu ni muda wa neno la nani? La Mungu, na usiwe muda wa maneno yangu mimi, bali andaa tu ufahamu wako, usitoke toke nje, na mimi nitakuwa mwaminifu kwa muda. Amina. Tunataka tujifunze neno la Mungu, na neno hilo nimelipa kichwa cha ujumbe kinasema epuka vishawishi. Epuka vishawishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hili ni kongamano la vijana, na kuna nyakati kama kuna vishawishi vingi ni kwenye rika lile la vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye rika la vijana panahitaji uangalifu sana. Kwenye rika la vijana pana vitu vingi ambavyo vijana wanakutana navyo, lakini pia pana vichocheo vingi ambavyo vijana wanaweza wakakutana navyo, na ndio maana Mungu amenipea neno hili la kusema na wewe, epuka vishawishi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na tutasoma kwenye kitabu kile.
Cha Samueli wa pili sura ya 13. Mtu mmoja anifungulia sura ya 13, Samueli wa pili. Tutasoma mistari michache, lakini somo letu litakuwa hatutaondoka kwenye kitabu cha Samueli wa pili. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki watu wote. Mungu akubariki kijana wangu Samuel. Mungu awabariki sana. Mwera kunaendeleaje? Amen. Nilitokea Mwera jamani. Amina. Kwa hiyo lazima niulizie habari za Mwera. Bwana asifiwe sana. Nisomee 13 mpaka nitakapokuambia hapo yatosha, utaishia hapo. Anza mstari wa 13 Samueli wa pili sura ya 13. Soma.
Ikawa baada ya hayo, Absalomu mwana wa Daudi alikuwa na umbu nzuri, jina lake akiitwa Tamari. Naye Amnoni mwana wa Daudi akampenda. Akasononeka Amnoni hata akaugua kwa ajili ya umbu lake Tamari.
Akaugua, yeah.
Maana huyu msichana alikuwa mwanamwali. Amnoni akaona ni vigumu kumtendea neno lolote. Lakini Amnoni alikuwa na rafiki jina lake Yonadabu mwana wa Shimea nduguye Daudi. Naye Yonadabu alikuwa mtu mwerevu sana. Naye akamwambia, kwa nini mwana wa mfalme unakonda hivi siku kwa siku? Hutaki kuniambia? Amnoni akamwambia, nampenda Tamari umbu la ndugu yangu Absalomu. Yonadabu akamwambia, la, la, kitandani mwako ujifanye mgonjwa, na babako atakapokuja kukutazama umwambie, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pake. Basi Amnoni narejea, aje na kusihi anipe mkate nile, akaandae chakula machoni pangu, nikione nikakile mkononi mwake. Basi Amnoni akalala akajifanya mgonjwa. Na mfalme alipokuja kumtazama, Amnoni akamwambia mfalme, mwache ndugu yangu Tamari aje na kusihi aniandalie mikate miwili machoni pangu nipate kula mkononi mwake. Basi Daudi akamtuma mjumbe aende nyumbani kwa Tamari, akasema, nenda sasa nyumbani kwa Amnoni ndugu yako ukamwandalie chakula. Akaenda Tamari nyumbani kwa nduguye Amnoni, naye alikuwa amelala. Akachukua unga akaukanda, akaiandaa mikate machoni pake, akaioka mikate, akalitwaa kaango, akaisogeza mbele yake, lakini alikataa kula. Naye Amnoni akasema, toeni watu wote kwangu. Wakatoka kila mtu kwake. Amnoni akamwambia Tamari, kilete chakula chumbani nipate kula mkononi mwako. Basi Tamari akaitwaa mikate aliyoifanyiza akamletea Amnoni nduguye mle chumbani. Naye alipokwisha kuileta karibu naye ili ale, Amnoni akamkamata Akamwambia, njoo ulale nami ndugu yangu. Naye akamjibu, la sivyo ndugu yangu, usiniteze nguvu, kwani haifai kutendeka hivi katika Israeli. Usitende upumbavu huu, nami nichukue wapi aibu yangu? Wewe nawe utakuwa kama mmoja wa wapumbavu wa Israeli. Basi sasa nakusihi useme na mfalme, kwa maana hata kukataza kunioa. Walakini yeye hakukubali kusikiliza sauti yake. Naye akiwa na nguvu kuliko yeye, akamteza nguvu, akalala naye. 15. Kisha Amnoni akamchukia machukio makuu sana, kwa kuwa machukio aliyoyachukia ya kuwa makuu kuliko yale mapenzi aliyokuwa amempenda kwanza. Amnoni akamwambia, ondoka, nenda zako. Naye akamwambia, sivyo, kwa kuwa mabaya haya ya kunitoa ni makuu kuliko yale uliyonitendea. Lakini alikataa kumsikiliza. Ndipo akamwita mtumishi wake aliyemtumikia akasema, mtoe sasa mwanamke huyu kwangu, ukafunge mlango nyuma yake. Naye alikuwa amevaa kanzu ndefu, kwa kuwa kwa nguo hizo huvikwa binti za mfalme waliokuwa wanawali. Ndipo mtumishi wake akamleta nje, akafunga mlango nyuma yake. Naye Tamari akatia majivu kichwani mwake, akairarua hiyo kanzu ndefu yake aliyoivaa, akaweka mkono kichwani, akaenda zake huku akilia kwa sauti.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tumesoma Biblia kwenye kitabu hiko cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ile ya 13. Lakini mahali tuliposoma tunakutana na mkasa ambao mkasa huu uliwahusu watoto wa mfalme Daudi. Bwana asifiwe sana. Uliwahusu watoto wa mfalme Daudi. Wote walikuwa ni watoto wa mfalme Daudi, lakini walikuwa wametofautisha mama, lakini baba alikuwa ni mmoja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tamari na Amnoni ambaye ni kaka yake. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Somo letu linasema epuka nini? Vishawishi. Lakini kuna kipengele hapa linasema kwamba usishirikiane na marafiki wenye ushawishi mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inazungumza kwa habari ya watu watatu. Watu wangapi? Watatu. Binti ambaye anaitwa Tamar, alafu palikuwa na huyo Amnon, alafu palikuwa na mwingine ametajwa hapo, anasema nani mtumishi wa Mungu? Absalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Lakini kuna kijana ambaye alifika hatua, Biblia inasema akampenda Tamar. Na alipokuwa amempenda Tamari, Biblia inaniambia yule kijana kwa sababu ya ule upendo ambao ulikuwa ndani yake, alikuwa anafika hatua mpaka anakosa amani. Bwana asifiwe sana. Vijana mpo? Vijana mpo? Yaani amani ilikuwa inatoweka kwa sababu ya binti Tamari. Alikuwa ameonyesha kumpenda yule binti, alikuwa ameonyesha kumtaka yule binti, lakini vijana wa leo wanasema alikuwa na domo zege. Halo. Yaani anajiuliza uliza ni mwingiaje huyu binti? Kwa hiyo wakati anaendelea kujiuliza uliza, lakini kuna kijana mmoja ambaye yeye Biblia inasema alikuwa mwerevu, mjanja mjanja. Huyo Yeye alikuwa ni mjanja mjanja. Kwa hiyo jamaa kupitia ushamba ushamba wake na domo lake zege akapata mtu ambaye anataka kwenda kumshauri. Halo, ndo nimeanza hivi, msije nikakuacha. Bwana asifiwe sana. Amina. Usijiepushe na marafiki wenye ushawishi mbaya. Amen. Amina jamani. Kwa sababu gani? Kwamba kwenye ulimwengu tulionao kuna rika watu wakifika ni lazima aishi maisha ya umakini sana, hasa mtu aliye ndani ya Yesu. Na hii Biblia inasema hao watu walikuwa ni Waisraeli, na Waisraeli walikuwa wanaishi kwa sheria, walikuwa wanatembea katika kanuni, na kanuni ya Waisraeli ilikuwa binti hawezi kuchangamana na kijana wa kiume mpaka pale ambapo watakuwa wamepata ruhusa kutoka kwa wazazi wao. Lakini huyu kijana akafika hatua akawa na tamaa ya kumtaka yule binti, na Biblia inasema rafiki ambaye alikuwa naye hakuwa rafiki sahihi. Sijui wewe marafiki zako wanafananaje? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Maana watu wanasema ndege wasiofanana rangi hawawezi kuruka pamoja. Bwana asifiwe sana. Lazima katikati patakuwa na ugomvi, lakini inaonekana huyu kijana wote walikuwa wanafanana, matendo yao yanafanana, na ndio maana yule jamaa anafika hatua anamwambia, hebu niambie tatizo nini, mbona hauna amani? Kijana anasema, bwana mimi nampenda ndugu yangu Tamari. Alafu ubaya ni ndugu yake sasa. Kwa hiyo kwa sababu nampenda, jamaa naye anaanza kumpa maarifa. Anamwambia kama umeshindwa kumwambia, sikiliza nikwambie. Yani anaingiza udanganyifu ndani ya udanganyifu. Anamwambia jifanye ya kwamba unaumwa, na utakapojifanya ya kwamba unaumwa, alafu utalala kitandani. Utakapokuwa umelala kitandani, baba yako mfalme atakuja, na atakapokuja atakuuliza, mbona mwanangu umesononeka? Utamwambia ninahitaji fulani. Yani anapeleka udanganyifu, yani anapanda roho chafu ndani ya yule kijana mwenzie. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utanielewa huko mbele. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akamtengenezea mazingira ambayo atajifanya kwamba anaumwa, kwamba sasa atajifanya uongo kwamba anaumwa, na yule kijana akayapokea yale maelekezo na akajifanya ya kwamba anaumwa, kama mahali tuliposoma, akalala kitandani. Daudi alipoenda akamwambia, naomba ndugu yangu Tamari aniletee mkate, maana mkate ndio itakuwa dawa yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mkate ndio dawa. Na Daudi akaona ni vyema, haina shida, maana ningekuamini ningehoji, kwa sababu kama unaumwa tukupeleke dispensary, eh? Bwana asifiwe sana. Lakini mwambie Tamari anitengenezee mkate alafu niletee mimi nile, ndo dawa. Daudi akaingia mkenge mwanangu, akamwita binti yake Tamari, bana mtengenezee mkate, kakako ana njaa. Tamari akatengeneza mkate, akaubeba mkate, akaenda nao kwa kakake. Alipoupeleka, jamaa anasema watoeni watu wote nje. Halo. Halo. Anataka nini huyu watu watoke nje? Eh? Watoeni watu wote nje. Halafu Tamari aniletee hiyo mikate nile. Biblia inasema wakatolewa watu wote nje. Walipotolewa watu wote nje, Tamari akabeba mikate akaipeleka chumbani kwake. Sikiliza nikueleze, huyu jamaa alikuwa ameonyesha upendo kwa yule binti. Bwana asifiwe sana. Eh? Mabinti mpo? Halo? Halo? Hizi suruali hizi. Hizi. Umeziona hizi? Yaani wakati mwingine ni shetani typical. Atakuonyesha anakupenda. I love you too. Sijaona binti kama wewe.
Maji na kuona kwenye girasi, yaani nikilala na kuotaga. Sikiliza nikueleze, yaani huo ni uongo mtupu. Eti nikinywa maji na kuona kwenye gilasi. Sikiliza nikwambie, hivi binti yangu kama huyu jamaa awe anakunywa maji alafu ghafla ametokea kwenye glasi pa, nataka nikwambie hiyo glasi lazima ipasuke, na kama kuna barabara atakokotwa na magari, maana atasema kuna jini limetokea kwenye glasi. Nataka nikwambie asiendelee kukudanganya, huyo ni mwizi, anataka kuiba maisha yako, anataka kuharibu maisha yako, anataka kupoteza future ya maisha yako. Na nataka nikwambie hapa ninapoongea, kuna watu walishadanganywa, kuna watu wanapita kwenye hayo maumivu, kuna wahanga wa hilo eneo, ulishadanganywa na ikala kwako. Halo? Halo? Bwana asifiwe sana. Vijana wengine wako kwenye makanisa, nataka nikwambie, macho kama ngadu wa baharini, macho yake yako hapa mwanangu. Akiona watu wananengua kwenye sifa, yeye anawapigia mahesabu, yeye anampigia mahesabu. Sikiliza nikueleze, tunataka vijana waliookoka ili tumpate Bwana na nguvu zake. Tunahitaji kijana watakatifu, kijana waliookoka, kijana wanaokimbia dhambi, kijana walio na hofu ya Mungu. Hatuhitaji vijana wajanja wajanja wamejificha kwenye makanisa, lakini suruali zao zinapeperuka na zinataka zipeperuke kila mahali. Sikia nikueleze usiku wa leo, Bwana amenipea nafasi ili nikwambie ukweli ukapone katika jina la Yesu. Haleluya. Acha kuwa na marafiki wenye ushawishi. Ushawishi wenyewe mbaya, haukuwa ushawishi mzuri. Sikiliza nikueleze, hebu kuwa kama vijana ambao wameokoka. Ushawishi wao ni kwa ajili ya utakatifu. Ukimwona mtu anakushawishi mabaya, kaa mbali naye kijana wangu. Anayekushawishi twende kanisani, huyo ambatana naye. Anayekushawishi twende kwenye maombi, huyo ambatana naye. Anayekushawishi twende tukajifunza neno, huyo ambatana naye. Lakini anayekushawishi twende Kiwengwa, kuna wadada wanajiuza, huyo mkimbie kama vile ni ukoma. Haleluya. Mimi naongea vijana. Amina. Amina. Na sinaga injili za kupapasa papasa, hizo ndio injili zangu, maana ni injili za matengenezo. Tunataka kanisa takatifu, kanisa lililobeba Mungu, kanisa linalotembea na Mungu, kanisa lenye madhihirisho. Hatutamuona Bwana tukiishi maisha ya ujanja ujanja. Halo? Bwana asifiwe. Nataka niseme na mtu leo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Usiruhusu vichocheo vitakavyo kuvuta kutenda uovu. Amina. Bwana asifiwe sana. Usiruhusu vichocheo vitakavyokuvuta kutenda nini? Uovu. Kuna vichocheo vijana, nataka nikwambie kuna vichocheo vinavyowavuta watu kwenda kutenda nini? Maovu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kijana aliyeokoka ni lazima akae mbali na vichocheo vitakavyomsukuma kwenda kutenda maovu. Jamaa aliruhusu tamaa kwa binti Tamari, akaruhusu tamaa. Na aliporuhusu tamaa, kinachonishangaza, mkate akapelekewa. Baada ya kupelekewa mkate, maana ndani yake kulikuwa na tamaa mbaya, ndani yake kulikuwa na pepo la uzinzi, ndani yake kulikuwa na uharibifu. Sikiliza nikwambie, akafika hatua akamkamata ndugu yake Tamari kwa nguvu, lakini Tamari hakuwa anapenda lile jambo. Tamari hakutaka kufanya lile jambo. Anamwambia, sikiliza nikueleze, haya unayotaka kuyafanya sio sahihi. Katika Israeli aibu yangu nitaibebea wapi? Lakini miongoni Haleluya. Kwa ulimwengu wa leo tungesema akambaka. Sawa? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tamari hakuwa anapenda kufanya lile jambo, lakini kwa sababu alizidiwa nguvu akakuta ametendwa vibaya. Sikiliza nikueleze, lakini matokeo ya lile jambo, ninashangaa sana huyu kijana, kwani si alimpenda? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna mtu alimsukuma? Kuna mtu alimsukuma? Hakumsukuma. Mabinti. Bwana asifiwe sana. Usiende kinyume na maadili. Ukisoma ule mstari wa 11, 12 mpaka 13. Bwana asifiwe sana. Huyu kijana alienda kinyume na maadili. Kila mtu ana kwao. Bwana asifiwe sana. Kila mtu ana kwao. Na kila mtu kwao kuna maadili ambayo katika hiyo jamii wanatakiwa waishi kupitia maadili hayo. Katika hiyo jamii wanatakiwa kupitia katika miko fulani. Kuna jamii nyingine zinasema huu kwetu mwiko hatuli mrenda au hatuli pweza. Halo, Wasukuma mpo hapa? Anasema hii ndogete, yani pweza ndogete. Anaogopa kabisa kumgusa pweza. Akimtizama ile mikia mikia yake na hapa ng'ombe zitakufa nyumbani. Mwiko. Halo. Kwa hiyo binti anamwambia jambo hili kwetu bwana ni mwiko kijana. Lakini kijana kwa sababu ana roho chafu ndani yake, akafika hatua akambaka ndugu yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Akambaka. Soma ule mstari wa 13 na 12, Mstari wa 11, 12 mpaka 13 utasoma kwa wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Akamtenda vibaya. Lakini baada ya kumtenda vibaya, Hapa nimeandika mabinti wangapi? Ni wahanga. Bwana asifiwe sana. Ukisoma mstari wa 15, jamaa akafanikisha dhamira yake na kusudi lake, na alipofanikisha dhamira yake na kusudi lake, Biblia inasema akamchukia machukio makuu. Alimtaka mwenyewe. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa akatimiza azima yake, lakini Tamari hakuwa anapenda. Sasa na nyinyi mabinti leo wakati mwingine mnapenda penda kufika hatua kujisogeza sogeza kwa vijana vijana, kujipeleka peleka kwa vijana vijana, yaani unajisogeza sogeza tu, wewe unajisogeza sogeza. Sikiliza nikwambie, kaa mbali. Amen. Amen. Hata akikujia anakwambia, oh, wewe ni mzuri kuliko hata Bikira Maria, mwambie kweli mimi ni mzuri na nimeumbwa vizuri, lakini tuna utaratibu. Nenda kwa wazee wa kanisa, nenda kwa mchungaji, kamwambie ya kwamba mimi ninakupendeza. Lakini vijana wa leo na mabinti wa leo wamependa shortcut. Mwanangu akitajiwa tu wewe mzuri, anaanza kutikisa tikisa na kiuno. Hii mzuri kama mbwa na chatu. Maana chatu akitega mbwa anaacha mdomo wa ana harufu fulani hivi, mbwa mwenye anajipeleka, kumbe anaenda kumezwa. Halo? Halo? Nataka nikwambie kuna wengine wahanga hapa, mlishagadanganywa, mlishagaumizwa, mnatembea na maumivu, lakini nimekuja jioni ya leo nigange hiyo maumivu ulionayo, nigange hilo donda ulilonao. Wengine mnatembea na mateso, wengine mnatembea na maumivu, maana ulikutana na kijana akakuonyesha kama vile anakupenda, lakini kumbe alikuwa tapeli wa mapenzi. Kimbia matapeli, kimbia matapeli wa nafsi yako. Jitunze binti yangu, kataa uharibifu nawe utakuwa salama. Alafu ndipo Mungu atakutokea. Ni lazima uwe salama. Haleluya, haleluya. Sikiliza nikwambie, Mungu anapendezwa na mabinti waliofika hatua wakachelewa, mabinti ambao Jielewa, sikiliza nikueleze. Mungu anataka binti mmoja ambaye anasema ya kwamba nitajitunza mpaka pale Mungu atakapotokea. Binti ambaye anaelewa ya kwamba kuna vijana ni wadanganyifu, ni waongo kabisa. Leo nataka kupiga kwenye hilo eneo. Wengine wanasema huyu mchungaji ni wa design gani? Na ndivyo nilivyo mwanangu, na sitaacha kuwa hivyo, maana tunahitaji kanisa takatifu, tunahitaji watu wenye nguvu za Mungu, tunahitaji vijana waliobeba utakatifu. Hatuhitaji wacheza disco, hatuhitaji wacheza rusha roho, hatuhitaji wacheza muziki, tunahitaji wanaomtukuza Mungu. Hata wanapocheza ni kweli wanamtukuza Mungu kwenye mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mabinti wangapi leo wako makanisani ni wahanga wa mapenzi, ni wana maumivu, walishagaumizwa. Wengine walifika hatua wakajikatia tamaa, ni kwa sababu kuna mtu mmoja alimdanganya na baadaye akamwacha hewani. Halo, halo, najua nasema na mtu hapa. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie, pona katika jina la Yesu. Haleluya. Sikia, Tamari bwana alijitahidi kukwepa ile mishale, lakini alijikuta anatwezwa nguvu. Lakini baada ya kutwezwa nguvu, Biblia inaniambia, Bwana asifiwe sana. Biblia inaniambia ukisoma pale mstari wa 15 na kushuka chini. Bwana asifiwe sana. Baada ya kufanikiwa jamaa matakwa yake, Biblia inasema akamtoa, akamwambia ondoka, ondoka, ondoka. Jamaa kashafanikisha la kwake, ondoka. Binti anasema kijana, yani hili jambo la pili unalonitendea, yani hili ni baya kuliko lile la kwanza. Kama ulinipenda basi tukae tuyamalize. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wakati mwingine mabinti mnakutana na vijana wenye ahadi zisizotekelezeka, yaani anatoa ahadi na ahadi yenyewe haitekelezeki. Nitakuoa. Yaani ukitajiwa tu nitakuoa umeachia. Halo? Halo? Yaani anakupa ahadi zisizotekelezeka. Na wakati ni simple tu. Bwana anakutaka, nenda kwa wazee. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Hey, Bwana mimi nimekuona, okay, umeniona vizuri. Vizuri kabisa. Haya, nenda kwa mchungaji. Au mimi sikiliza, mimi nimetoa ruhusa hapa, nasema hivi, kijana akimfuata binti maana yake nilishagawaambia mabinti zangu hapa, akikufuata nifuate na mia fulani amenifuata na amenipa ahadi moja mbili tatu, na nimesema kama mtu akitoa ahadi, nataka nikwambie, ukitoa tu ahadi umekula kwako, itatekelezeka. Umetaka hujataka, itatekelezeka. Kama ulikuwa unataka kupita mlango wa nyuma, mwanangu, usije ukakosea. Halo? Halo? Yaani ukikosea tu maana yake hehe. Mungu akubariki kijana wangu. Nimekuona nishawaambia hawa. Yaani na alafu ukipitwa huko, alafu ukija wewe hujaja kusema, alafu unanikuta kwamba alikufuata alafu ukakaa kimya, alafu mimi nikaja kujua, nataka nikwambie inaanza kula kwako, alafu ndo inakula kwake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tuko sawa? Unanielewa binti yangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini. Hizi suruali hizi usione zimekaba. Nyingine zinawaza uharibifu, uharibifu tu. Halo? Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpo wahanga hapa.
Mlishagaumizwa. Amen. Amen. Yaani uko kanisani ueleweki eleweki, watu wakianza kuomba wewe miayo tu. Kumbe ulijiachia, umebakishiwa miayo tu. Watu baba, katika jina la Yesu, mbona yule kijana yani ndo kanifanyia hivi? Yaani ndo ilikuwa hivi kweli? Kumbe alikuwa ananidanganya. Sikiliza nikwambie, kaa imara kwa Yesu. Mwambie ninaye Mungu. Mungu anaweza kuliko yoyote. Simama na Bwana. Achana na matapeli matapeli yao. Haleluya. Haleluya. Kesho nitakula na kuku. Amen. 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 Huu ni wakati wa kuelekezana binti zangu. Huu ni wakati wa kufumbuana macho. Huu ni wakati wa kufumbuana akili. Mmeumizwa vya kutosha. Biblia ina Waswahili wanasema hivi, kufanya kosa sio kosa, kurejea kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Wanyamwezi wanasema I am study to the mistake. Tunajifunza kutokana na nini? Makosa. Kama ulikosea akapita na wewe, sio wakati wa kukosea tena. Unamwambia Bwana Yesu, ni kweli nilijisahau, lakini Bwana sasa nimekumbuka ya kwamba mimi sio mtu wa kawaida, ya kwamba mimi ni wa kwako, hakuna mwingine atakayenitoa uweponi pako. Unamwambia Bwana, ninatengeneza, ni kweli niliumizwa, ni kweli nina maumivu, lakini upo unayeweza kuniganga. Ninaomba Bwana unigange maumivu yangu, ninaomba unigange donda langu. Anasema maana mimi ni mchungaji mwema, nitawaganga madonda yao, nitawafunga jeraha zao, nitawaganga jeraha zao. Na hivi ndivyo anamganga binti mmoja, hivi ndivyo anamganga mtu mmoja mahali hapa. Kuna mahali aliwekewa jeraha, lakini usiku wa leo ninakutangazia upo uponyaji. Yupo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, yeye anaweza kukutoa hapo mahali, anaweza kukutoa kwenye huo msiba, anaweza kukutoa kwenye hayo mashaka, akakutengeneza, akakuhuisha huisha. Maana Biblia inasema Mungu wetu ni mfinyanzi mwanangu, chombo kikiharibika mikononi mwake, yeye anakifinyanga kwa upya, anakipondaponda, alafu anakifinyanga kwa upya. Nataka ufinyange jioni ya leo, usiku wa leo uwe usiku wa mafinyanzi, ufinyangwe kwa upya, ufanyike kuwa chombo kingine. Ni kweli uliharibika, ni kweli ulibomoka. Nataka nikwambie usiku wa leo ni usiku wa matengenezo, usiku wa leo ni usiku wa matengenezo. Ninatengeneza nafsi ya mtu mmoja, ninaponya jeraha la mtu mmoja, ninahuisha mtu ambaye amefika hatua amejiona ya kwamba yeye si kitu. Sikiliza nikwambie, Biblia inaniambia ya kwamba siku moja Mungu akamtokea nabii mmoja akamwambia nenda uwandani. Alipoenda kule uwandani akamuuliza unaona nini? Akamwambia ninaona mifupa mikavu. Biblia inaniambia Mungu akamwambia hiyo mifupa je, yaweza kuishi? Jamaa akamwambia mimi sielewe, lakini wewe Mungu wajua kwamba mifupa hii yaweza kuishi ama la. Mungu akamwambia mifupa hiyo ina uwezo wa kuishi, itabirie hiyo mifupa, itabirie hiyo mifupa. Sikiliza nikueleze, nabii akatabiri juu ya ile mifupa, na alipotabiri juu ya ile mifupa, Biblia inaniambia ilikuwa ni mifupa mikavu, lakini sikiliza nikueleze, ninahubiri Yesu Kristo Mnazareti anayeweza kutengeneza mahali palipoharibika, mahali palipobomoka, mahali pasipo na amani, mahali pasipo na utulivu. Yeye anarejesha amani, anarejesha, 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 anarejesha katika jina la Yesu. Haleluya. Yakonia sata yendo matiale shokerasia. Sikia, Bwana asifiwe. Haleluya. Nataka kuongea na mabinti. Mpo mabinti? Mzee wangu siku moja akasema usifanye nzi wa kufuate. Amen. Amen. Biblia inasema Tamari alikuwa amevaa nguo ndefu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usifanye nzi wafanye nini? Wakufuate. Amina. Amina. Kile unapopita yaani unafuatwa na minzi. Unasababisha mwenyewe manzi afanye nini? Ya kung'onge. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Vaa vizuri. Sisababishe watu wajikwae kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Amen. Amen. Amina. Unakuja kanisani umetuvalia kamini. Hapa tumekuja kudisco, tumekuja kumwabudu Mungu. Haleluya. Haleluya. Wengine anasema oh, Mungu angalii mwili. Sikiliza nikwambie, tunaishi kwa maadili. Kila mahali pana maadili yake. Kama uamini kwamba tunaishi kwa maadili, hebu kavae kichupi Nungwi kule kama hawajakushangaa. Vaa kichupi hapa Mahonda kama hawajamshangaa. Lakini akija Marekani amevaa chupi, hakuna mtu atamshangaa. Ni kwa sababu tunajua ndiyo maadili yao. Lakini maadili ya Mwafrika ni maadili ya kuvaa nguo ya heshima. Halo. Bwana asifiwe. Amen. Sasa unajua tumepoteza ushuhuda hapa sasa. Bwana asifiwe sana. Kanisa limepoteza nini? Ushuhuda. Anasema ukitaka kuwajua watu wanaoenda kanisani, we angalia tu vaa yao, wana viguo vya huo ndio wanaenda kanisani. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Mungu atusaidie kanisa la leo. Bwana asifiwe sana. Kila mahali pana maadili yake. Bwana asifiwe sana. Paulo anasema nilipokwenda Krete nilifanana nao, nilipokwenda Rumi nilikuwa kama wao. Bwana asifiwe sana. Amina. Tuko Zanzibar. Kama tunataka tuwafikie Wazanzibari lazima tufananie nao. Bwana asifiwe, tuwe na adabu, tuwe na heshima. Leo hajulikani kahaba wala aliyeokoka. Yaani ukimkuta kahaba na aliyeokoka huwezi kubagua, yani huyu kahaba, huyu kaokoka. Wote wanafanana. Maana wote wamekula vimini. Tukitazama kwenye makope kope ndefu kama vidole. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Ninaongea na mabinti watakatifu. Hii ni ya mabinti, naongea na mabinti watakatifu. Unajua Mungu alivyokuumba binti yako na ubonge ubonge wako. Bwana asifiwe sana. Kuna mtu kamuumba anatamani akutane na kibonge kibonge, halafu mweusi mweusi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Umeona huyu jamaa aliyeumbwa, alafu akapewa na rangi nyeusi. Angepewa nyeupe hapa pengine angekuwa kama kipepo fulani hivi. Halo. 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 Hivyo hivyo ulivyoumbwa, Mungu alikuumbia ambaye akikutazama anasema huyo ndiye. Lakini ukitaka kujibadili badili, mwanangu, unapishana na yule uliyeumbiwa naye. Maana akikutazama anasema huyu siye, mimi ninatamani mweusi, yeye huyu mweupe. Acha kujibadili badili, upake mafuta ngozi yako hiyo inatosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Wengine wanasema msimpe tena kuhubiri kwa vijana. Wewe nataka nikwambie, Mungu aliyenipea kibali ataendelea kunipea kibali katika jina la Yesu, na nitasimama kama alivyonituma kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tuko sawa sawa, tunaenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Hivi vijana mlishaumiza wangapi? Hapo ulipo wangapi ulishaumiza wewe? Wangapi? Leo ninarudi kwako. Ninakutaka Yesu. Nisaidie Bwana. Nisaidie Yesu. Maana wewe ni Mungu uliye msaada juu ya wanadamu wote. Baba nishike mkono. Baba nishike mkono.
Mama mwangalizi, naomba pita mbele huku. Wakurugenzi wa vijana pita mbele huku. Ya. Na wewe nyuma huko naomba nyosha mkono. Nataka twende tukamwite Bwana juu ya watu hawa. Nataka nende nikaalike uwepo wa Mungu sasa. Kila mamlaka iliyo kinyume na Mungu, kila mamlaka iliyo kinyume na Mungu, kila mamlaka iliyo kinyume na Mungu, ninaita jina la Yesu, ninaita jina la Yesu, ninaita jina la Yesu, ninaita jina la Yesu. Kila mamlaka, mamlaka ya adui, pando la shetani, ayatoka kwa jina la Yesu. Toka pando la giza, toka pando la ibilisi, roho ya maumivu achia, pando la shetani achia, roho ya uchungu achia, roho ya maumivu achia, nguvu za giza achia, mapepo achia, majini achia. Ninatuma moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Kila mamlaka iliyo kinyume na makusudi ya Mungu, ninasambaratisha hiyo mamlaka, ninang'oa hiyo mamlaka, hayatoka katika jina la Yesu. Toka mamlaka ya kuzimu, toka roho ya maumivu, toka roho ya uchungu, toka roho ya uchungu, uchungu, roho ya uchungu achia, achia roho ya uchungu, achia ndio, pando la shetani achia, pando la shetani achia. Ninapiga, ninapiga, ninapiga.
La Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, uwe huru kuanzia sasa, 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 katika jina la Yesu. Kila nira na vifungo vya shetani ibilisi navifungua, nafungua kwa jina la Yesu, nafungua kwa jina la Yesu, nateketeza, naangamiza, naharibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kawekwe huru. Rikosete, yamasakata, ribosete, riboshata, rikoyamanda, riboshika, riyamasaka, ribosete, yabasata, rikosete, yabasata, rikoshata, yabasata. Umepewa mamlaka, umepewa mamlaka ya kumkanyaga yule mwovu Ibilisi. Rikosata, rikoshata, endelea kukanyaga, endelea kumkemea, endelea kumkataa, endelea kumkataa, endelea kumkataa. Rikosata, endelea kumkataa, endelea kumkemea Ibilisi shetani. Achilia maisha yako, achilia maisha yako, achilia maisha yako, achilia maisha yako, achilia kazi yako, achilia kwa jina la Yesu, achilia afya yako, achilia kwa jina la Yesu, achilia kwa jina la Yesu, achilia afya yako, achilia kwa jina la Yesu. Bwana akupe mrejesho mpya, Bwana akupe mrejesho mpya, Bwana akupe mrejesho mpya, Bwana akupe sura halisia, sura halisia katika jina la Yesu. Yabasata, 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 yekojamanda, yabasata, yekoyamandando, yekete mandai, yebabosika. Leo Bwana akuweke huru, ukawe huru kuanzia sasa. Bwana akuweke huru, Bwana akuweke huru, ukawe huru kuanzia sasa, ukawe huru kuanzia sasa, ukawe huru kuanzia sasa, ukawe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Yabosata, yabosata, rikoyamanda, riboboshika, riboboshika, riboboshika. Endelea kukemea, endelea kukataa, endelea kukataa roho za maonezi, roho ving'ang'anizi, roho ving'ang'anizi, endelea kuzikataa, endelea kuzikemea, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa, endelea kukataa katika jina la Yesu. Riboshata, rekojamanda, rekete manda, ribosete, rikojama, zikosita,